HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Gusa rya gori bari bivye ga. Rya gori yamanutse mu bandi. Nga baadaye baje gushuha imitwe nganga harifu y'abarundi gusa.
Wanamiliki Giraffe. Cheza kabumbu ndefu kujaribu kutafuta namba 8 ambaye ni Bienfait, lakini kabumbu imekuwa ndefu, imekuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Giraffe. Cheza vizuri kwa namba 13. Anaocheza ni Zigimana, namba 1 mgongoni. Ni foul na itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Cheza vizuri. Anamiliki mchezaji namba 14 mgongoni. Cheza kwa Doston Lwango. Amekutana na beki Kisiki. Ameugusa na itachezwa free kick kuelekezwa katika lango la Matwiga wa F ya tatu.
Weka, weka, weka kabisa. Ruka kaza. Messi. Okay. Boni day, twende.
Cheza vizuri namba 23 mgongoni. Kujaribu kutafuta namba 7 na kama imefikia.
Sawa sawa.
Cheza vizuri Shukuru. Anamiliki 11 mgongoni. Cheza vizuri Fanuel, na amekuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Giraffe. Anacheza Elias. Refari amesema kwamba wamecheza mazambi na ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya tatu.
Ija goli na kwa banyongera ija. Ari ngora. Bavuga ati basi iyi goli basari biye.
Anakwenda kujipanga Akimana nyuma ya kabumbu kwa sababu ya kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya saba. Refari anasema kwamba ichezwe free kick. Cheza vizuri kabumbu nzuri. Cheza vizuri namba 7. Anamiliki 18. Anacheza Munezero lakini imekutana na block. Jaribu kucheza kabumbu ndefu kumtafuta Mikala, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu. Anacheza namba 1. Nyandwi cheza kabumbu ndefu vizuri. Imekutana na block. Francois amepoteza mahali, cheza vizuri namba 27 mgongoni. Amecheza kwa namba 7 Alphonse, cheza vizuri, nafasi ya kipekee. Refa anasema kwamba no penalty, kabumbu ichezwe. Bado anamiliki, cheza Alphonse. Na imekuwa ni corner kick ya mchezo. Imekuwa ni corner kick ya tatu ambayo imepatikana toka kabumbu kuanza. Huku ball possession ikiwa ni 70-30. Onze Rapide ikiwa inamiliki ball possession 70 huku Matwiga wa zone ya saba wakiwa wanamiliki ball possession 30.
Shagi chagi chagi cyarari kugira ngo bigenze neza. Ujya munsi ushaka gutsinda tsinda.
Akimana anakwenda kuipiga corner kick. Cheza vizuri Akimana, kabumbu ndefu kuelekeza katika lango, nafasi ya kipekee. Refa anasema kwamba ichezwe goal kick kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Cheza vizuri namba 22 ambaye ni Papi. Anauchapa vizuri Joseph. Ni foul. Refa anasema kwamba ichezwe kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Ni penalty ambao wameipata kwenye dakika za mwanzoni hawa vijana wa Onze Rapide 11 yenye uharaka zaidi ni baada ya mchezaji wa Giraffe kudaka mpira na penalty inakwenda kuchezwa, anakwenda kuichapa mchezaji ambaye ni namba 8 mgongoni ambaye ni Akimana kutoka kwenye timu ya Onze Rapide. Ndani ya goal ni Papi namba 22, cheza vizuri, amempeleka kushoto kulia, anamwambia kwamba ni vigumu brother kushika penalty ya Akimana, na imekuwa ni goli nzuri ambayo Akimana amefunga ya penalty. Na matokeo ni 1-0 hadi sasa.
Akimana. Bazanye idarapo bakubise. Bagiye kurizana basanga igori ryinshi. Idarapo basanga igori ryinshi. Ujya mu namba 8 hariya he? Ujya yagende.
Kabumbu inachezwa. Anacheza vizuri namba 6 ambaye ni Francois, lakini wamepoteza mahali. Francois tena anajaribu kucheza vizuri. Imefikia namba 7 ambaye ni Luango, cheza kifua kizuri kujaribu kuingiza kabumbu ndani, lakini imekutana na block ya beki namba 23 mgongoni ambaye ni Irangunda. Cheza vizuri namba 8 kutoka Giraffe. Nafasi ya kipekee kwa Mikala, lakini ubunifu umekuwa ni mdogo baada ya kukutana na mabeki. Nafasi ya kipekee kwa Giraffe, lakini imekutana na block kwa beki wa 11 wenye uharaka zaidi wanawaita Onze Rapide. Anamiliki tena namba 8 ambaye ni Bienfait. Bienfait. Kibendera laini tu anasema ya kwamba ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya 7 ambao wamelambwa 1-0 ndani ya kipindi cha dakika 45 kipindi cha kwanza. Kabumbu ya kurusha tena kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Cheza Fanuel Mikala. Ni foul ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Matwiga tena. Na tunakwenda kukamilisha dakika 45 za kipindi cha lala salama, huku Onze Rapide wakiwa wanachezea faida ya bao moja ambalo lilipatikana ndani ya kipindi cha kwanza dakika 45. Matwiga wa zoni ya 7 akiwa ni 0. Refari anasema kwamba kabumbu na ichezwe. Wanaomiliki Giraffe jaribu kucheza kabumbu ndefu kumtafuta namba 8, lakini imekutana na wachezaji warefu zaidi. Cheza kabumbu ndefu kwa Selasini ambaye ni Bonfils, amekutana na Fanuel Joseph. Fanuel cheza vizuri, imekutana na nahodha namba 12 mgongoni ambaye ni Avugiriemana, anapeleka Mikala. Na ni kabumbu ya kurusha ambayo itachezwa kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Anakwenda kucheza namba 8 mgongoni ambaye ni Bienfait. Cheza vizuri kujaribu kumtafuta Mikala.
Anamiliki namba 27 mgongoni ambaye ni Munezero. Refa amesema kwamba wamechezewa mazambi na ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Matwiga wa zone ya 7. Na kama ndio itakuwa raundi ya kwanza kutembelea platform hii, usisahau kusubscribe, kushare, like na comment. Kwenye mic amehusika Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya Nite Essential, utakuwa kosea. Nyuma kamera yupo Maston. Cheza vizuri Avugemana. Jaribu kumtafuta Bonfils, amefikia namba 27, nafasi ya kipekee Munezero, na imekutana na block ya Fanuel namba 15 mgongoni kutoka pale Giraffe. Na ni kabumbu ya kurusha anakwenda kuicheza Mikala namba 9 mgongoni.
Wa Mikala.
Nyandwi. Cheza vizuri namba 12 ambaye ni nahodha. Namwita Avugiariemana. Cheza kabumbu ndefu, nafasi ya kipekee tena. Goalkeeper Tiara anasema kwamba ni vigumu kutoboa katika lango langu tofauti na bao la penalty. Cheza Mikala namba 9 mwenye hesabu ndogo anawakaanga vizuri mchezaji ambaye ni namba 8 mgongoni anaitwa Akimana, anamiliki Bonfils. Cha vizuri tena namba 8 Akimana. Cheza kama mrefu lakini itachezwa goal kick.
Vipi? Ukudapatikana ni wiki. Ndamye miga itavyo uhamya itabu yundi.
Kabumbu wanaicheza.
Ya indi
Wamepoteza. Giraffe anawapeleka tena vizuri.
ari yindi nyimba ari
Giant Man, mchezaji mrefu kuliko wote kwenye mchezo wa siku ya leo. Na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Onze Rapide.
Urihe? Ugasoko.
Cheza vizuri kwa namba 2 ambaye ni Doston.
Ubonye honde.
Kasongo amepoteza kabumbu.
Uringanye na kibuga.
Anawachenga 27 ambaye ni Munezero. Imefikia nahodha kutana na block ya namba 5 ambaye ni Bebal. Bonfils. Cheza vizuri Bonfils, imekutana na block tena ya Doston.
Iyo nza pidi gukina. Ndamze kamera. Kamera mbazi. Kufunga lini?
Kocha, uangalie maeneo kuna
Ahubwo naguminge mvugana ka Makonya.
Anacheza vizuri namba 8 ambaye ni Akimana. Cheza vizuri kwa Bonfils lakini kibendera line 2 anasema kwamba alikuwa ameiba hatua kadhaa na ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Onze Rapide.
Poa.
Anakwenda kucheza Papi 22 mgongoni.
Oa.
Oi.
Cheza vizuri kwa Bonfils.
Wamusizanya kibuga. Makonya nyene.
Ah, chini sasa shere kocha.
Ah, wera bari wo ubwira.
Refa anasema kwamba ichezwe free kick. Na ni sababu ambayo inakwenda kufanyika upande wa Onze Rapide. Anatoka mchezaji namba 17 mgongoni ambaye ni Alphonse na anaingia Ibrahim namba 21 mgongoni. Ibrahim mchezaji mwenye kilo 80 anakwenda kukava nafasi ya Alphonse.
Refari anasema ya kwamba ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la
Rafa nini?
Ni Mauridi nani? Mauridi Honore.
Refari amesema kwamba ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Cheza vizuri namba 8 ambaye ni Bienfait. Nafasi ya kipekee ambayo wameikosa Giraffe.
Alexi, tano out. Ama
Unacheza Giraffe. Inachezwa free kick kuelekeza katika goli la Onze Rapide. Cheza ndefu nzuri, nafasi ya kipekee, lakini imekuwa ni kona kiki ya kwanza ya mchezo ndani ya kipindi cha pili ambao umepata Giraffe, na ni sabu nyingine upande wa Giraffe, anatoka mchezaji namba 5 ambaye ni Biebal na anaingia Mauridi kwenda kukava nafasi ya Biebal. Kona kick anakwenda kuicheza namba 8 mgongoni ambaye ni Bienfait. Cheza vizuri kwa Mauridi, kabumbu ya kwanza pandisha ndani, lakini bado anamiliki namba 7. Munezero. Munezero cheza vizuri kwa namba 7 mgongoni ambaye ni Shukuru. Refa amesema kwamba icheze goal kick.
Sasa ya kona lola wale mkuru lola. Basi alikuwa kona nini sasa? Alikuwa ushaweka, alifanya hivyo kuona, ulikuwa uoni. Ameweka kona iko kwa uoni. Ameweka kona tu nimeona. Ameweka kona hivyo.
Kabumbu inachezwa Fanuel Joseph.
Kama choko mwenyewe naona kuna kata sema kuweka.
Cheza vizuri kwa nahodha ambaye ni Waenge Ezali.
Kaza kaza, okay. Sawa, twende.
Na ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Onze Rapide.
Amna.
Nahodha wa Enge Ezali anakwenda kuicheza vizuri. Cheza kwa anacheza namba 2 ambaye ni Daston. Refa amesema kwamba hakuna faulu, asimame na tucheze kabumbu. Nafasi nyingine ya kipekee kwa Bonfils, lakini kibendera line tu anasema kwamba tayari alikuwa amejenga bana na ni offside. Mashabiki wa Onze Rapide wanakuambia kwamba uratindi usoze. Utatafsiri wewe kama ni amemaanisha nini? Anakuambia ya kwamba leo referee anasema kwamba ni foul. Unakwambia mpaka ujisi njaa. Kwa Kirundi unakwambia kwamba mpaka uso mpaka usonze. Ni kwenye uwanja wa zoni ya 9 ambapo kunapigwa kabumbu ya Onze Rapide na Giraffe, matokeo ikiwa ni 1-0 ndani ya kipindi cha pili, kipindi cha kukamilisha lala salama ya kumtafuta nani atakayeibuka mshindi wa kwenda na pointi 3 za siku ya leo, huku Onze Rapide wakiwa wanachezea faida ya bao moja ambalo lilipatikana kipindi cha kwanza. Cheza vizuri Onze Rapide. Tena ameikuta Papi.
Anao namba 12 Ushindi. Ushindi tena anamiliki kabumbu. Cheza kwa namba 7 ambaye ni Lwango. Namba 3 anaumiliki Mauridi. Na ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Onze Rapide. Refa amesema kwamba icheze free kick. Anakwenda kuichapa Mauridi namba 3 mgongoni, cheza vizuri, kabumbu ndefu kuelekeza katika lango la Onze Rapide, nafasi ya kipekee lakini imekutana na save ya nahodha. Madaktari wa Onze Rapide wanaitwa kwenda kutoa huduma ya kwanza kwa goalkeeper ambaye amejeruhiwa baada ya kuchezwa mpira mrefu wa corner kick. Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Giraffe. Giraffe cheza kabumbu ndefu lakini wamepoteza mali, wanamiliki Onze Rapide. Onze Rapide namba 27 bado wanaumiliki, cheza vizuri na itakuwa ni kabumbu ya kurusha ambayo itaelekezwa katika lango la Onze Rapide tena. Hesabu nyingine ambayo inafanyika upande wa Matwiga wa zone ya 7 ambapo ameingia mchezaji namba 17 Juma na ametoka Francois. Onze Rapide cheza kabumbu ndefu kwa namba 7 mgongoni ambaye ni Shukuru, nafasi wameikosa.
Ujya muhungu ujya nta kintu arimwo. Mushiramo umuntu mmoja haye mugakwamye.
Cheza sifuri kwa goalkeeper.
Bakosa bazi gukina
Cheza vizuri namba 24
barabizi.
anaochapa Akimana, amechezewa foul Ibrahim.
Kila ndio bali. Wende Zulu. Unakaa Zulu South Africa. Kila
.
Sikia sasa mimi naleta jojo. Ya, navuta bandage. Navuta bandage ufunge. Navuta bandage hapa ufunge. Sasa hivi naweza kaingiza kidole humu.
Twende! Mauridi! Pika! Yesu pande!
Onze Rapide
Rodrigo mko wapi? Rodrigo mko wapi?
wanamiliki bado Onze Rapide. Amechezewa mazambi mchezaji wa Onze Rapide, na refari amesema kwamba ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Giraffe. Madaktari wanaitwa wa Onze Rapide kwa sababu ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Inafanyika upande wa Giraffe. Anatoka namba 9 ambaye ni Modeste Mikala na anaingia namba 11 mgongoni ambaye ni Kakozi amwite Asake. Ukimwita Kiza utakuwa hujakosea. Anajaribu kuambiwa na makocha kwamba nenda kabadilishe matokeo. Nenda katafute moja moja ya kukamilisha mchezo ili tugawe pointi moja moja. Cheza kabumbu ndefu kumtafuta namba 7 mgongoni ambaye ni Shukuru. Amefikia Bonfils. Bonfils. Bonfils ni mchezaji mwenye hadhi ya kucheza ligi ya NBC Tanzania. Sema nafasi ni haijapatikana tu. Inachezwa free kick, cheza kwa nahodha ambaye ni Ezali Fanuel. Kabumbu amefikia Asak. Kabumbu ya kwanza Asake tayari alipoteza. Cheza namba 8 ambaye ni Bienfait Ezali. Na ni kabumbu ambayo itarushwa kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Asake. Refa amesema kwamba ni foul. Kiza amemshika namba 12 ambaye ni nahodha wa timu ya Onze Rapide ambaye tunamtambua kama Avugiaremana. Amechezewa mazambi na itachezwa free kick. Majina ya Kirundi haya bana yana changamoto kuyasoma kiasi fulani hivi. Anakwenda kuichapa Kasongo. Kasongo cheza kabumbu ndefu lakini imekuwa ni off target na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Anakwenda kucheza wa Enge Asake. Cheza vizuri kwa namba 8 mgongoni ambaye ni Bienfait. Asake tena. Jaribu kumwaga maji mbele lakini imekutana na save ya Kasongo.
Bachanganya. Abachange kocha ni benshi.
Dostan anamiliki 27 ambaye ni Munezero. Cheza vizuri kwa namba 7 Shukuru. Munezero tena amepoteza kabumbu. Anamiliki namba 8 ambaye ni Akimana. Bado anamiliki na ni foul nyingine itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Giraffe.
Makocha ni wangapi? Makocha ni wangapi jamani? Makocha wawili kocha. Kocha. Kaka samahani, kocha ni mmoja tu. Endapo akishindwa utamuita. Kocha wawili kweli. Hamna, ni mmoja pale. Go!
Cheza vizuri namba 8. Bado anamiliki Giraffe. Onze Rapide. Ni offside. Acheza kabumbu ndefu kuelekeza katika lango la Onze Rapide, lakini imekutana na mabeki visiki. Cheza namba 2 ambaye ni Dastan, anawapeleka tena namba 30 Bonfils. Bonfils cheza kabumbu, imekuwa ni ndefu sana, alijaribu kutafuta namba 27 mgongoni ambaye ni Munezero, lakini kabumbu ilikuwa ni ndefu zaidi ya alivyofikiria. Wanacheza Giraffe. Anawapeleka tena Onze Rapide, namba 27 mgongoni Munezero, kama imefikia na odha Avigierimana bado anamiliki, amecheza foul, imechapwa free kick. Ni kabumbu ya kurusha tena kuelekeza katika lango la Giraffe.
Amegongwa na mwenzake.
Nahodha amechezewa mazambi na mchezaji mwenzake ambaye ni namba 8 anaitwa Bienfait na amepewa kadi ya manjano, huku Onze Rapide ikiwa inamiliki bao 1-0 dhidi ya Giraffe. Fanuel anawapeleka namba 27 ambaye ni Munezero, cheza vizuri kwa Kasongo.
Hakuye.
Bado wanaomiliki Onze Rapide, cheza kwa Munezero namba 27 mgongoni. Refari amesema kwamba simama na kabumbu ichezwe. Cheza kwa nahodha. Wanaomiliki namba 10 mgongoni ambaye ni Mugisha.
Sawa Mugisha sasa. Hawa wachezaji wa Giraffe hawajui.
Wanaomiliki tena Onze Rapide. Inapigwa pesa kama Young Boys ya zamani.
Kaya akai.
Sema siku hizi kabumbu imebadilika, Young Boys imechoka. Ni offside ambayo ameshikwa Mugisha namba 10 mgongoni kutoka kwa timu ya Onze Rapide.
Ava kaja enga kali akagena bitandatu. Akame munani. Sio afunze pembe. Uyo uri kubitana tunulia ujya wepfo.
Anacheza vizuri Asak
Ehe kamu. Uwa
na Odha. Cheza vizuri kwa Munezero. Ni foul itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Onze Rapide.
Musijari
Anakwenda kucheza namba 13 mgongoni ambaye ni nahodha wa timu ya Giraffe ambaye ni Waenge kwa jina maarufu mwite Ezali. Cheza kabumbu, nafasi ya kipekee namba 7 alijaribu kutafuta lango lakini lilikuwa inbox. Anawapeleka tena Kakozi, anawapeleka mchezaji ambaye ni Ibrahim lakini anapoteza kabumbu. Cheza Bienfait.
Ekuruka mukwezi kachekarako. Namadizi yagoye.
Imekutana na block ya Ibrahim.
Ivyukira ndahe. Kwera usanga muri mwanya.
Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza tena katika lango la Giraffe. Kwa mbali namuona Maido, shabiki sugu wa timu ya Giraffe. Refa amesema kwamba ni foul. Icheze free kick kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Mashabiki wa Giraffe wamepoa, utafikiri wamenyeshewa na mvua ya mwezi wa 12, huku mashabiki wa Onze Rapide wanakuambia kwamba teri mbele. Kabumbu ya siku ya leo ina utamu wake kiasi fulani. Ni matwiga wa zoni ya 7 lakini hawajaiona kesho. Cheza kabumbu ndefu, nafasi ya kipekee alijaribu kucheza namba 11 ambaye ni Asak,
Kwa Mugisha, Mugisha twara Mugisha.
Mugisha anawapeleka mashabiki wanakuambia eti Mugisha, Mugisha twara, lakini imekutana na block ya namba 2 ambaye ni Dastan. Dastan
Ni namba 9 lakini bijanye ne kirashisha.
cha vizuri namba 14 ambaye ni Masumbuko.
Undi abizi nujanye. Wakina bitandatu mwakara kino mupira. Byiza.
Wanamiliki tena Onze Rapide.
Kocha.
Imekuwa ni corner kick. Corner kick nyingine ndani ya kipindi cha lala salama, kipindi cha kuagana, kipindi cha kuzoa pointi 3 siku ya leo. Onze Rapide wanakuambia kwamba brother, pointi 3 siku ya leo ni halali yetu. Corner kick hatari tena katika lango, lakini Papi aliishi nayo. Cheza vizuri kwa Asak.
Wachezaji wa Jirafa Afrika
Asak
hawana timu.
anapeleka namba 7 ngoni ambaye ni Lwango. Cheza vizuri namba 8, nafasi ya kipekee kwa Giraffe.
Warushie.
Alafu kwenda unaonyesha hali ya kibaguzi au haraka kabisa.
Imbe huyo hapa.
Yaani wewe
Imbe mimi wao tuangalie kama ni sura yake. Ndio. Nataka kushida shida kila siku. Unaweza ukapiga ngumu moja tu kamaliza miezi 6.
Moya singani ya
Hospitalini. Unapumua vibaya. Ngumi moja. Unapumua. Namba ndugu out. Samani pita.
Asante, umecheza vizuri.
Urajya rujya imbago zitanu wa munsi. Bagomba bongeze umunota umwe numurenze umwe. Kwani nimwongere. Ejo ndio yongere.
Nafasi nyingine anapeleka namba 27 hadi kwenye box. Amepoteza tena. Amepoteza tena Ibrahim.
Mimi namfahamu yule. Yule hajui. Hata yule ni mwongonya.
Itachezwa free kick kuelekeza katika lango la Onze Rapide.
Yule kocha kila kocha anataka atoe kadi.
Tena muzi. Bamuzanye nasenda mugaye.
Ni sabu nyingine ambayo inafanyika upande wa Giraffe.
Ati mkuja.
Nukuri. Na byatsi.
Out amekuwa ni namba 7 ambaye ni Lwangono, anaingia namba 10 mgongoni ambaye ni Simba. Free kick imechezwa.
Nuko onyere kuja Mungu na vyazi murezi n'abantu.
Nubwo basi
Mugisha nenda.
Mugisha Monta. Monta.
Monta.
Hey, Kawero.
Kawero. Ngoma imefika mahali pale.
Kawero huyo. Kawero boy.
Anapeleka tena namba 27 ambaye ni Munezero.
Urugizene.
Hey, sunika rero.
Jaribu kucheza shoot na imekuwa ni off target. Itachezwa goal kick.
Urabonye mutibu urya kurya ni wa mbere niyo timu. Ujya muri namba 9 ujya.
Urya nacuviremwo. Yaje kumaramaza abarundi nibamuhina urasubire. Kwanza bazomu
Refari amesema tena ni foul na ichezwe free kick kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Ni ndani ya dakika za lala salama, ndani ya dakika 86 ya kwenda kukamilisha mchezo wa siku ya leo. Onze Rapide ikiwa na bao moja, Giraffe 0.
Kufumagira kamekuwa kata.
Dakika za kumtafuta mshindi wa kuibuka na pointi 3 za siku ya leo.
Vanemo.
Ni sabu nyingine ambayo inafanyika upande wa Onze Rapide. Na anatoka mchezaji ambaye ni namba 27 Munezero aliyecheza vya kutosha, aliyecheza kabumbu Vya kutosha kwenye mchezo wa siku ya leo, na anaingia 45 mgongoni ambaye ni Bikorimana.
Munota urukino.
Amazo.
Urukino
Murakomye amashi.
Inakwenda kuchezwa free kick.
Murakomye amashi kwa muvanyemo.
Abantu bize ivyiyumviro bitandukanye kocha ibindi vyiyumviro.
Amaguru abiri yoyinjira mu minota 2.
Inaelekezwa katika lango la Onze Rapide.
Kocha nyine afise uwundi mufumo rero ntimumukubire. Nta mufumo afise. Ndaje nakinyi wabayinjije ubona atari sawa.
Sembeya era abe.
Reka irukiwa aho yofunga.
Anacheza tena Ibrahim. Ibrahim cheza nafasi ya kipekee lakini ilikutana na block. Cheza vizuri Asak.
Yubabondwi nubo abagenzi bisigariza shabuka.
Afise inyota rero yo kurondera.
Namba 10 mgongoni ambaye ni Simba amepoteza kabumbu.
Ndiyo.
Refari anasema kwamba Simba kacheza mkasi, kacheza mazambi. Ni sababu nyingine ambayo inafanyika upande wa Giraffe. Anatoka mchezaji namba 12 mgongoni ambaye ni Ushindi na anaingia 20 ambaye ni Iman.
Ajui yule.
Kocha amependeza, wachezaji
Hana mazoezi. Wamemwangusha.
Wamemwangusha kweli.
Hawapigi mazoezi wale wachezaji. Hawana mazoezi.
Yani warongeza. Kocha amependeza wachezaji. Kocha kuna ingia sana huko bana.
Mwache, sio yeye.
Sio yeye.
Msamee bure.
Cha vizuri namba 8 ambaye ni Bienfait.
Pendeza kweli mwe.
Bienfait tena anao.
Wachezaji hana mazoezi.
Sawa sawa.
Ruja ruja ruja.
Amekutana na block ya Kasongo.
Ruja songo.
Cha vizuri namba 10 ambaye ni Mugisha.
Ukujua na koza.
Ni kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Onze Rapide.
Atambuka nk'umudemu.
Cha vizuri kwa namba 14 ambaye ni Masumbuko.
Oya nukuri.
Arayibana.
Tena guhende
Anao Asak.
Imbimeke.
Asake namba 11 mgongoni.
Waliwapiga mazoezi wenyene.
Wabonye kawere muvanyemwo.
Anaogopa.
Imekuwa ni foul na itachezwa free kick kuelekeza katika lango tena la Onze Rapide.
Makocha wanalalamika sana.
Anapika hata na time, au pika na time. Au ina anapiga hata Italia kama hata moja.
Hii ni nini?
Si Warundi wenzia bwana.
Walipiga kiona wapi wapi?
Kocha kocha. Kocha. Kocha.
Sishoboye.
Kocha bayimwereka.
Wahita nini muhira to tele ndi muhira. Wewe tele ndi muhira wanze. Wewe ndo taxi. Atuna to tele mbere to
Nara kumutuka rero atavyazi.
Anacheza vizuri Dastan.
Nyine muga
Anao namba 8. Bienfait anapeleka. Bienfait tena jaribu kutafuta Simba lakini kama imekuwa ni ndefu Simba. Simba amechezewa mazambi.
Uwo mukinyi ntavyatsi. Wabonye ba mukinyi muvanyemwo. Bakuyemo raporo na
kawe.
Urasha gukuramo umukinyi nkurya.
Inachezwa free kick.
Kasonye uva ngo baragombora kasonye.
Nafasi ya kipekee lakini imekuwa ni shoot off target na itachezwa goal kick.
Oya.
Anakwenda kucheza goalkeeper ambaye ni Zigiema na namba 1 mgongoni katika lango la Onze Rapide. Cheza kabumbu ndefu. Na ni kabumbu ya kurusha anakwenda kucheza Ezali ambaye ni nahodha. Na inachezwa tena kuelekeza katika lango la Giraffe.
Mugisha no musisi.
Fanuel Joseph.
Yagiye. Uciye ugenda kunda.
Ni kabumbu ya kurusha tena.
Emungu uraguma ngaho umupira uko mbuhe.
Ameona.
Ndani ya kwanza sasa.
Na ni ndani ya dakika za lala salama, dakika za kukamilisha dakika 90 za mchezo wa siku ya leo. Cheza vizuri Simba Asake wa Enge Ezali.
Nini? Utaki mpira uishi.
Itachezwa goal kick.
Wasaku. Tayari ono. Ibiri. Ingekuwa sema ni wa Kongo usingeweka hizo mbili.
Jana hodari waliongeza ngapi?
Na zimeongezwa dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo wa siku ya leo.
Unapenda ziwe mia.
Hata kama waongeze 10 huwezi kugomboa.
Unapenda ongeze 100.
Kule kwani kule ni kwako.
Hodari wa kuongeza
mbili tu. Hata kama mbili dakika mbili.
Kwani wewe ndio
Shukuru Mechi zote
Mungu. Hamna mazoezi.
Dakika mbili tu.
Ni free kick ambayo inakwenda kuchezwa kuelekeza katika lango la Onze Rapide. Cheza kabumbu ndefu. Amecheza shoot off target.
Wewe ndio ushamba gani sasa? Unaona watu na shoot na unaenda kucheza mbele ya kamera.
Tugombani. Nadhani kupiga ngumi moja tu. Moja tu. Sasa wamefika hospitali.
Wote. Hapana wote. Hawezi wote.
Ni dakika za lala salama, dakika za kukamilisha mchezo wa siku ya leo. Onze Rapide ikiwa inamiliki bao moja dhidi ya Giraffe ikiwa inamiliki 0 kwenye mchezo wa siku ya leo. Wanamiliki Onze Rapide, cheza kumtafuta Ibrahim, lakini kabumbu imekuwa ni ndefu tena na itakuwa kabumbu ya kurusha kuelekeza katika lango la Giraffe.
Muzinga virago. Muzinga virago.
Na ni dakika 90 zimekamilika za mchezo wa siku ya leo. Onze Rapide akiibuka mshindi kwa bao moja, ametembea na pointi 3 za siku ya leo. Tukutane kwa matokeo na michezo mbalimbali kupitia HIGUAIN MEDIA. Kama utakuwa raundi ya kwanza, subscribe, kushare, like na comment, tutakumetisha sana. Tukutane siku nyingine, bye bye.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.